Bwana akubariki sana. Na kanisa lote kwa jumla, kwa sababu nilikubali kwamba nitanena siku ya leo. Nataka tuongee kuhusu na, mi nasema I like when we are reminding ourselves what we are supposed to do. Na nafikiri hiyo ndiyo kazi yangu katika mwili wa Kristo Yesu, kwa sababu huwa Mungu ananisaidia kujitayarisha, kwa sababu Jesus Christ is coming soon and very soon. Amen. Usione hiyo kabisa, sababu mtashindwa kama mimi ndio nilikuwa nayo. Bwana asifiwe. Nataka tufungue Biblia zetu kutoka kitabu cha Deuteronomy 28 na tutasoma mstari wa 47. Iko na mistari mingi ambayo imefuata hapo nyuma, na hiyo mistari yote ya Deuteronomy 28 imeanzia na baraka. Leo sikubeba Biblia yangu ile inakuanga na headings. Napenda hizo lakini hii sasa ninasoma imeanzia verse 15 ambayo heading yake inasema curses on disobedience. But sitaki tuongee kuhusu curses sana, nataka tuongee kuhusu baraka, maana ndio Mungu ametuachia. Lakini tukiona kile ambacho huwa kinatufanya tukose kupokea the blessings of the Lord. Amen. Na ujumbe wangu nimesema serving God with gladness. Serving God with, serving God with, serving God with, serving God with, serving God with.
Gladness. Gladness. Gladness.
Hallelujah. Ama ameshika.
Amen.
Ama ameshika. Na hiyo ni mzuri, najua hata ashikia. Serving God with gladness. Because kile kilifanya Mungu atuite katika ufalme ni kumtumikia. It is to serve him. Amen. Hallelujah. Sasa nimewabona nini? Situfurahi tu, ndio tuende haraka.
Yeah.
Yeah. Mimi nasemanga I am a teacher by profession. So mwalimu anatakaka contact. Eye contact. Niangalie. I will bear all these eyes. Nitaweza kustahimili. Uniangalie ili to communicate. Amen. Kwa sababu hata nikikufundisha mambo mingi ama nihubiri mambo mingi na ukose kuelewa, inatufaidi nini?
Amen.
So I want us to understand. Hata kama tutaelewa moja, hiyo ingine tutasoma hiyo siku nyingine. So I want us to be able to serve the Lord with gladness. Kwa sababu tusipokuwa na, sasa nitaita nini? Ni furaha ama ni gladness? Hebu tusomee hiyo verse kwa Kiswahili ili nichukue neno ile mzuri kwa Kiswahili. Inasema kwa Kiingereza, because you did not serve me, you did not serve the Lord your God with joy and gladness of heart, for the abundance of everything. Hallelujah. For the abundance of everything.
Everything.
The Israelites did not serve the Lord with joy and gladness of heart, for the abundance of everything. Therefore, you shall serve your enemies, whom the Lord will set against you in hunger, in thirst, in nakedness, and in need of everything. And he will put a yoke of iron on your neck until he has destroyed you. Nimesoma 47 na 48, I think. Is it?
Kumbukumbu la Torati 28:47. Kwa kuwa hukutumikia Bwana Mungu wako kwa furaha,
Kwa kuwa hukutumikia,
Bwana Mungu wako kwa furaha.
Bwana Mungu wako kwa furaha.
tuko pamoja. Tuko pamoja.
Ndio.
Tuko pamoja.
Ndio.
Kwa kuwa nini?
Hukutumikia Bwana Mungu wako kwa furaha
Kwa kuwa haukutumikia Bwana Mungu wako kwa furaha
na moyo wa kushukuru
na moyo wa kushukuru
kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote.
kwa ajili ya hiyo wingi wa vitu vyote.
48. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako
Kwa hivyo utawatumikia adui zako ambaye atawaleta juu yako
kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi, kwa uhitaji wa vitu vyote,
kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi, kwa kuhitaji
wa vitu vyote.
kwa vitu vyote, kwa vitu vyote.
Vitu vitu.
Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako.
Na hebu rudia hiyo.
Acha nirudie 48. Kwa hiyo
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ni nini? Haukutumikia Mungu kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru
kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru, kwa wingi wa vitu vyote.
kwa wingi wa vitu vyote.
Kwa hiyo utawatumikia adui zako
Kwa hiyo utawatumikia adui zako
atakaowaleta Bwana juu yako
atakaye waleta Bwana juu yako kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi
kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote,
na kwa kuhitaji kwa vitu vyote,
naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako
naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako
hata atakapokwisha kukuangamiza.
hata atakapokwisha kukuangamiza. Enda 27 usome hapo, nakwambia mistari ngapi utasoma hapo. Tuko pamoja?
The same chapter.
27.
27. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri.
Mwanzo nini? Verse 1.
Or 27:1. Musa na wazee wa Israeli
Musa na wazee wa Israeli
wakawaagiza wale watu wakawaambia,
wakawaagiza wale watu wakawaambia, Musa na nani?
na wazee wa Israeli,
Musa na wazee wote wa Israeli. Siku ya leo tuko na apostle na tuko na mapasta wote wa kanisa hili, na wanatuagiza aje?
shikeni maagizo yote nitakayokuagiza leo.
Shikeni maagizo yote tutakayowaagiza leo.
Leo. Number 2. Na iwe siku mtakayovuka Yordani
Na iwe siku mtakayotoka kanisani mwende kuchanganyikana na wale wengine.
kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako,
Israeli alikuwa anaenda nchi ambayo Bwana alikuwa amempatia. Tuko pamoja?
ndio,
Nisikupoteze.
ujisimamishie mawe makubwa utakayolize matalizo.
Ujisimamishie. Wana wa Israeli, hebu kidogo. Wana wa Israeli, I always say, Paul alipokuwa anawaandikia makanisa na hasa sana kanisa la Corinthians, aliwaambia ya kwamba this is a history ambayo itakayetuelekeza. We are given examples. Wana wa Israeli walikosea because they had no examples. Lakini sisi tuna wale ambao tunajifunza na wao. Sasa Musa, hiki kitabu kwetu kinaitwa Gũcokerithia Maathani, Deuteronomy. Kwenye kinaitwa aje? Hivyo tu, Gũcokerithia Maathani. Yaani haya maagizo imepeanwa na Mungu in the book of Exodus, lakini sasa Musa anairudia vile vile kwa sababu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, imagine God has decided ya kwamba wana wa Israeli wataenda katika utumwa na hawako wamefanya chochote. It was God who told their father Abraham that I will I know tukipotezea pale chini, keti chini kidogo, tukipotea pale chini, hata tupande sana, tutarudi pale kuangalia ilikuwa wapi. Maana nyumba, si unaona nyumba siku hizi zikianguka anguka, wanasema ni nini? Ni msingi haikuwekwa vizuri. Nasi kile kitatusaidia ni kujua sisi tulitoka kwa mawe gani, kama vile Mungu alikuwa anaambia Isaia, angalia nimekutoa wapi wewe. Sisi tumetolewa wapi? Wana wa Israeli Abraham amechaguliwa na Mungu. Wale mnajua mtulie tu, tulete wale hawajui, si ndio? Na the Bible says Mungu ndiye alisema kwamba uzao wa Ibrahimu utaenda katika nchi ya utumwa. Sio kwa sababu walikuwa wamefanya makosa yoyote, walikuwa wanaenda katika nchi ya utumwa. But God wanted to show his power. Ndio maana alikuwa anaambia Moses in the wilderness, akiwa na wana wa Israeli, anamwambia, my right hand, mkono wangu nitawatoa wana wa Israeli, nitawabeba na mkono wangu ulio hodari. And this is why he kept. Alikuwa na sababu ya kuwapeleka nchi ya utumwa because he knew me and you today we will be here and we will need an encouragement ili tuendelee hiyo hatua nyingine. Ndio Yesu, Biblia inasema ya kwamba ameangalia na amekojea kila mtu asipotee. Ndio siku ya Bwana inakawia kawia, haikawii ndio tukue chocho na kukaa, inakawia kawia kwa sababu anataka kila mmoja aingie. Hebu imagine tunaita watu waingie hapa ili tukuje tupate mema, tupate mahali ya kujificha, eh? Tupate mahali ya kujificha, lakini wale tuko ndani tunatoka. Si ni ya kuchanganya, ni ya kuchanganya. So sisi tulio ndani tunajisihi siku ya leo tukae vizuri, ili wale walio nje waingie. Jana nilisikia ndio amefungulia mtandao, nikasikia Pastor Rai akisema ya kwamba tunafanya Mungu wetu, tunaibisha Mungu wetu kwenye tuko, kwa sababu tunaongea kuhusu Mungu mkuu na Mungu mwenye uwezo, lakini ukiangalia mtu ambaye anaongea Mungu mkuu, unashindwa kama huyu Mungu anaishi na yeye. Tunaongea kuhusu Mungu mkuu na tunakiri asubuhi ya kwamba alikuwa anasema tunakiri kwamba nini atakuwa na mimi nikiondoka na nikirudi. Na saa hiyo umeondoka unarudi, bado amesimama akikwambia usiingie hiyo mlango. Utakuta kifuli imeongezeka. Sasa nauliza, huyu landlord anajua umebeba Mungu mkuu, hata ataweza kusema Mungu wako ni mkuu kweli? Ndio maana unaona wale wanapotea wanaendelea kupotea because they are looking at us, na tumekataa kusimama kama good examples. That is why we are teaching ourselves. We shall serve the Lord with joy and gladness. Kwa sababu hakuna mtu I serve God. Serve God with what you have. Na hakuna mtu hana kitu ya kumtumikia Mungu. Uko na mdomo ya kukiri mbele za watu wote ya kwamba Mungu wangu ni mweza, Mungu wangu ni mponya, maana ameniponya. Yes, sipangi laini na wengine kwa hosi. Nikienda hapo ni kwa sababu fulani. Bwana asifiwe. Ukitembea na ukuu wa Mungu wako, chochote kile unachokifanya, why the Bible says, whatever you do in word or in works, let it glorify who? God. Now let me say this. Hakuna mtu ako na wokovu ako supposed kutembea bila kuonyesha ya kwamba hii wokovu ni wokovu mkuu. That's why I ask, wokovu tulio nayo ni ule uligharimikiwa.
Wokovu ambao tuko nayo, because ni kama tumejifundisha kuacha wokovu kanisani na tunachukua tukirudi sana na tunakaa naye hapa na tukitoka tunawasha. Sisi hatutoka tunaendana na Yesu, unakaa naye kila mahali. Ili kuna siku moja niliuliza bibi tukiwa Kahawa West, tukitoka mapema na Dandora, maana sisi tulikuwa tu tunatoka mapema. Sasa hivi ndio tunakuja kanisa letu kwa hiyo masaa unaona hiyo ni late sana. Tumezoea kuondoka, hatujawahi shindwa kanisa na mtu. Na tulikuwa tunaenda mbali kila wakati, tunapanda gari mbili tatu kwenda mahali tunaenda church. And let me say this. Sijui kama ndio watoto wetu wanatoka mbali, lakini hivi karibuni Mungu atanisaidia nataka. Because nilikuwa namuuliza mbona sana watu wote tunaonanga watu wote wameokoka sana. Na hizi siku zingine unakuta mtu kwa kuokoka aingie na wewe. Siku hiyo kulikuwa wakati wa kung'ang'ania matatu. Wacha saa hizi tunasimama upande tuko hapo. Hiyo ilikuwa ni kifua. Na mimi nilikuwa inajua kuliko yeye. Anamwacha chini kutoka 41. Kutoka 41 na dola. Ni mara nyingi tungetokea kwa stage na mimi niende na hiyo. Kwa sababu ningepanda nione tu mtu ameacha kamba hapa na mimi naingilia hapo hapo tu katikati yao hapo. It was hectic. Lakini Sunday unaona watu kila mtu kuna Biblia, nauliza si hata tukienda job tumebaki hizi Biblia. Ili watu wale au wengine wenye hawajaanguka hizo Sunday, because Sunday mapema utakuta magari. Siku hizi watu wamekataa kwenda church pale, si wengi wanatoka mbali. Hata niliambiwa na mama mwingine hapa, alikuwa na hapa anasoma hapa, amekodisha pale na amenunua shamba na huko Kamulu. Sasa ananiambia mimi ninamuuliza, tulikuwa marafiki sana. Namuuliza sasa, mama mwanamshua, ukimaliza hii nyumba tutakuwa tukishiriki na wewe? Ananiambia Mungu atafutangi mbali. Mungu atafutangi wapi? Mbali. Lakini ikibidi tafuta, ikibidi tafuta. Ni vizuri kulingana na zile kazi tunazofanya. But what am I saying? Ninasema kwamba hata tunapoondoka mahali hapa, we serve God. Whatever we are doing, we are serving the Lord. What hata wakati unasokota hao watoto wako, unaoshia, si unajua wewe ni steward. You are a steward. Whatever you are doing, mtu ajue ya kwamba mimi ndio ninamtumikia Mungu. Where you are, hapo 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 hapo. Mungu amekuweka hapo, usimamie yeye, because Yesu hakuji kutembea. Na hii kitu mimi hurudia sana, hakuji kutembea tena katika hizi street za Githunguri. Ni sisi tutatembea, waseme haya, ndio yule mama mwenye akikuja watu wanapona, ndio yule mzee akiongea watu wanaanza, mapepo yanaanza kutoroka. Yes, yes, hatujateseka mpaka kumwagwa damu. That's what Hebrew says. Lazima tukakamie. Wakikuja kununua maziwa wanasema leo inapimwa na yule kijana aliokoka. Yes, sababu wanaona tofauti. Wana at least they can tell there is a slight difference. Are we together? Are we together? Oh, hiyo kitu tu tunafanya. Ukishika kichwa ya mtu anajua kilikuwa kimeshikwa na mtu ameokoka. Hata haiwezi muuma, haiwezi uliza. Kila kitu unachokifanya, hata mtoto wako akienda shule, because ukianguka unanena na yeye. There was a mother who was telling us, ile shule mtoto wako anasomea, huwe ni wewe unaisimamisha. I can see one of my friends ambaye analia. Mmoja alipoteza mtoto wake utumishi, alizika sanduku, yaani akikumbuka kwamba mtoto hayuko hapo, hana mtu wa kumuuliza, na ni baba, wacha mama, mama ndiye ana mama, na unajua mama ndio hujua uchungu Kwa mtoto. But that man is crying. He is crying day and night. Nilisikia wale walimuona kwa mtandao walikuwa wanasema afadhali wangeninyang'anya kila kitu nilicho nacho nianze zero. Sababu ako na pesa kidogo. Nianze zero na wasininyang'anye huyo mtoto. Imagine. What does that mean? Kuna mtu hakusimama katika pendo. Kuna mtu hakusimama katika pendo. I always remind the mothers that we pray with. I'm talking about serving God with gladness. Usi mambo yale tunapatana nayo hiyo hiyo ya njaa, because wakati ambapo hatujamserve Mungu in joy and gladness, tunajikuta ya kwamba njaa inatupata, wakikosa pesa tunakosa, wakikosa nguo tunakosa. It is very bad. Wacha tumtumikie Mungu. When we serve God with gladness, when we serve God with gladness, with joy, haya mambo ambayo inakuta watu waite kukuta. Let me tell you this. Huyu Mungu uliyemwamini hakai tu vile ulikuwa unakaa. There is a difference. There is a difference. There is a difference. And you will feel it when you serve him. Unamwambia Mungu, what can I do? And whatever you are doing, hiyo kazi tu unaifanya. Unaifanya kwa uaminifu, unaifanya ukijua mimi because we serve God through people. Ndio unasikia Yesu akisema ati siku ya kiyama ataita mbuzi na kondoo. Atawaita wote. Si hapo watu wameokoka. That is what I usually talk, teach. Atawaita mbele zake na anasema aseme mbuzi upande wa kushoto, kondoo upande wa kulia. Hao wako upande huu watauliza, wasikia akiambia hao wengine, nilikuwa hospitali mkakuja kuniangalia, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa naked mkanipa mavazi. Nao wamuulize, wewe Yesu, nyinyi mkisoma Biblia mlisikia mahali alienda hospitali? Eh? Mlisikia? Na mbona anasema ati nilikuwa hospitali?
Hapana.
Nyinyi mkakuja, wale mko ambayo upande wa kulia, na nyinyi wengine hamkuja. Akasema nilikuwa na kiu mkanipa maji. Akawaambia, akawajibu, because hata wao wanashangaa, wapi tulikuona ambao si wewe? Uliona wapi Yesu akiandikiwa saa 1, saa 6 na saa na jioni? Hakuna. Lakini kuna mtu, kuna mama Elimu mwenye anaendaka hosi akipata mtoto, alienda hosi ukakuja, kama mmoja aliana akikuja mahali na si mbali, lakini ilikuwa wakati wa show, barabara zimejaa jaa. Ulifanyia mmoja wa hao, ulipima maziwa vizuri. Tutaangaliwa na zile kazi tunafanya. Mimi nitaangaliwa kama nauza polisi mzuri. Ile boni kama ulichona kiatu ya mtu na safi, ama ulikuwa unasema wacha nichone hii tu, huyu mtu amenisumbua, amenitisha mara mingi. Utaangaliwa, utaangaliwa. Vile ulipeleka kiroli. Kama uliona kakari kadogo ukasema pu, yeah. Hiyo sungura utasema vile ulilisha. Kama ulilisha ukicomplain, kama ulilisha ukijua sitasaidia watu, utasema basi, utasema kazi za wenyewe ndio ulitengeneza. Vile ulitengeneza. Mtu ataulizwa ya kwake. Whatever we are doing, wakati unalea hao watoto mama, na saa ingine unaenda unafikia hivyo, unafanya hiyo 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 hiyo, mtu anajua hiyo anafanya vile unafundisha hao, bado unafundisha, unasomesha, utaulizwa kama ni kwa sababu unaenda siku ifike, kama sasa mwisho wa mwezi iko karibu, utasema tutajibu. Mtu utasema ya kwako, mama utasema ya kwako.
Serving God with gladness. With gladness. And if we will not serve God with gladness, ndio unaona tunafanya kazi, lakini wakiiba ya kasongo, economy iko hapo. Hatujui economy yetu ni ya wapi. Hatujui, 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 hatuelewi, tunachanganya zote. No, no. Then of this church, kwa sababu sisi ndio tutakuwa mzingiti ya kanisa gani hii. Na wacha uone, wacha uone sasa, wacha huko unafikiria tumekukuta venye ulituacha ama tumereduce. Let me tell you, let me tell you, God is preparing us kwa sababu ya kazi ya kuwatumikia watu wake wale ametuwekea. Wacha tuangalie, tusiwe ni sisi, mimi na wewe tuangalie kama ni sisi tumefanya wasikuje, because they are coming, that we may serve them, not that they may serve us, that we may serve them. Tuwaonyeshe njia, tuwaelekeze, tuwaambie. Tutajuaje? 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 Angalia Daniel 9. Angalia Daniel 9. Nilitaka tusome yote ili tuelewe. Turudi kwa vitabu. I always say this book of books, hii kitabu tunasomanga. Mko na yeye hapo? Ama umesahau? Mbona? Naitaka book of books. It carries 66 books. So it is a book of books. Jamaa, unasoma hapa ama unasoma kwa simu? I want us to go to Daniel chapter 9 ili tujue tutatoa hii maagizo wapi, tutaielewa aje? Because haieleweki na kila mtu, inaeleweka na yule mtu ameenda. Matthew 6:33. Is it 33? Seek ye first the kingdom. And then 7. Knock, ask, seek. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Daniel alikuwa anaishi wakati kama wetu. Imagine Mungu anawapeleka wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, alafu wao wenyewe amewatoa nchi ya utumwa ili wasikawahi fanywa mtumwa na mtu. But they decided that we will go astray. We will go against our God. Ni nini hawakuwa naye? Wamepelekwa mpaka nchi ambayo inatiririka asali na maziwa, lakini wanamwasi Mungu saa hiyo wameshiba. Tumejua kufanya kazi. Tumejua kufanya kazi vizuri. We do not mind about the book of books. We do not mind about the love of Christ. I'm not condemning us. I'm saying that there is a way in which to serve God with gladness. Because if we will not serve God with gladness, we will serve our enemies. Our enemies who hate us, wanatuona hatujawafanya kitu, wanakasirika. Imagine ni lazima kuokoa wakae vizuri. Because people that ukiona unasikizana na ni vizuri, tuna amani na wao, but they don't love us. Hawatupendi. Hawatupendi kwa sababu gani? Ufalme wao na wetu ni tofauti, na ufalme wao ni wa kudharau, kuchukia, matukanano, matendo ya Mungu. Tunajua katika Galatians. Kama hiyo Daniel 9 from number 1.
Daniel 9:1. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Mimi Danieli, I wanted us to stand there.
Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Kwa kuvisoma
Vitabu.
Tunaelewa mambo ya Mungu kwa kuvisoma vitabu. They are 66 in number. Kwa kusoma nini?
Vitabu.
Vitabu za Mungu.
Nilifahamu hesabu ya miaka,
Nilipozisoma vitabu vya Mungu nikaelewa nini?
hesabu ya miaka.
Hesabu ya miaka. That's why David prays that God may teach him to number his days. Because if you do not number your days, ujue kama mimi niko tayari, niko karibu kuretire, utajidanganya. Ukifikiria tu ni kuruka, utakuta uruki utoki chini, na sio kuamua kwako, ni kwa sababu a man is like a grass ambayo unaona asubuhi. Nakwambia mimi najifunizaka na mama yangu ati saa kama hizi hajaenda kanisa na hajui kama hajaenda. We mama ambaye alikuwa anabeba watoto tano aende kwa conference na kakitu tulikuwa tunaita kashambi anatandika chini na anatufunika hapo kama vifaranga, kwa sababu alituwasha moja akakuta mtoto wetu ameugua na githeri, lakini hakujua, alisema Mungu ujue hawatakuwa wakisema ati niliacha watoto wakisomana nikaenda conference. Na waambianga mtoto wetu hana kilema na ni mweupe, na alimwagikiwa na githeri kwa karibu kuiva na maji yake na kuchoma. Soma, endelea.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii
Ambao neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii. Nikasema nini?
ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70
Ya kutimiza
ya kutimiza.
ukiwa wa Yerusalemu. Ukiwa ni nini? Hiyo kuasiriwa Jerusalem. Imagine when they continued kuasi kwa Bwana, aliwaambia ya kwamba God alikuwa ameapa na Jerusalem ya kwamba it will be the ndio maana alikuwa anasema mtu asiape na Jerusalem because it will be his capital city to be visiting his people. Hapo ndio alikuwa ameambia Daudi ya kwamba hapa nitajengewa hekalu hapo na nitaishi hapo, na Mungu akinitafuta hapo atanipata. Lakini wamemuasi kila siku, kila siku tunaenda mbele za Bwana, tunafundishwa hata kwa maruninga na hatushiki, hatuelewi. Are we slow learners? We are not. We are not. Sema mimi sio slow learner.
Mimi sio slow learner.
I will learn from the books. Sema, I will learn what I'm supposed to do.
I will learn from the books what I'm supposed to do.
And God will help me to number my days so that I may know
And God will help me. And so but I know.
ya kwamba Kristo ako karibu kurudi. Ndio maana Biblia inasema tukumbushane, tuvumilie kwa sababu amesema tuvumilie mpaka watu wajue siku ya Bwana iko karibu.
Ndo karibu.
Thondeka ngari yake agakwĩra we ũtagũkiwĩra akarĩa ngiri icio ciothe, lakini unamvumilia, unamwambia itakuja ingine, na hiyo nitakuwa nimejua because we do not eat kwa sababu tumeuza policy, tunakula kwa sababu Mungu anaishi. Hiyo tunafanya ili tusikueleze. Nasikia kuchoki kichwa ndio kule. No, you are God living, and that is why we will face tomorrow. That is why hatuwezi kukosa kujikumbusha siku ya leo ya kwamba we want to serve God. We want to serve God. Na kama tumeishi tukiserve God na tumejua hizi kazi ni za kuserve Mungu, tunaondoka Siku ya Sabato, Sabato yetu ni leo. Hii siku Yesu alifufuka. Unajua kwa nini tunaabudu Sunday? Na unajua wakikukuta pale kama saa hii umeokoka, wamekukuta, wataanza kukuambia unaomba Mungu anaitwa Sunday. Mwambie mimi nakumbuka siku ya kufufuka kwa Mwokozi wangu Yesu. Yes. I'm not kidding. Yes, every day is God's day. That's why we sing. This is the day tuseme pamoja that the Lord has made, and we may rejoice and be glad in it.
Yes.
Every day ni siku ya kumsifu Bwana, ni siku ya kumtumikia, ni siku ya kukumbuka ya kwamba yeye ni Mungu, ni siku ya kukumbuka kwamba tuliangalia na hatuki.
Amen. Amen.
Tuko nini na nini? Wasafiri na wapitaji.
Njia.
Mtu anapita na mtu anasafiri, anajenga nyumba imekaaje? Hema. Hema. Imagine tunaishi kwa hema hata saa hii. Si Mungu anasema hii hema, hii mwili yetu ni hema. Ni hema. Wewe wacha kudanganywa na hema. Na hema gani ilituzuia mafuriko? Iko moja. Hata zile zimetoka USA.
Hakuna.
Iko. We must be cautious. We must read the book of books that we may know who we are, where we are going, what we are doing right now. Yes. Sisi sio watu wa kupika kama hatujachagua. Tunachagua ile yetu na tunawacha ile yao. Na we warn them, we want them. Tunawaambia we usiende hivi. Mwenye wewe anakuja. Mwenye wewe. Mwenye wewe anakuja. Na kuna wengine watakataa wakijua. Wanataka wajikoseshe, watukoseshe sisi. Lakini tusikubali, tusikubali. Tell the Lord every morning, help me to count my days. Ili nione hata kama ninaruka mahali niliruka jana, bado sijaruka vile niliruka jana kabisa. Kwa sababu nimekata siku moja. Nikielekea wapi? Kwake aliyeniita. Sisi hatuendi na chini, tunaenda na juu. Na hata tukiambiwa, unajua kuna wengine na wanaweka nini wakisema mmedanganywa, mliambiwa mnaenda mbinguni, mwambie mimi nangoja Yesu, na ninaenda kwenye alienda, kwa sababu wanafunzi waliwachwa wakigesi. Usikoseshwe na that is why I'm saying read the book of books. Watakwambia mambo mingi, watakwambia mambo mingi. Wewe jiulize, mtu anasomesha akikutoa time, wewe nani hajasoma? Ezra ni Ezra ama ni Nehemia? Wakati alikuta ile nyumba ilikuwa imewekwa nini vitu za Levites na hawa walikuwa waimbaji. Najua kwa nini mngekuwa mnakula huko. Unaona saa zingine ni vile tu naenda nikizeeka, lakini mtapata huko. Waimbaji walikuwa wanakula kwa hekalu, ndio wasichelewe wakisema hawa wanakuta chai, waache kupika chai kwao, wanachelewa. Na lakini hamchelewi sana, si ndio? Kimutu kinakodisha hiyo nyumba kikulange rent. Mlisoma hiyo? Alikodisha hiyo nyumba akulange rent. Ezra aliposikia, Biblia inasema alilala chini kifudifudi, alisikia nyumba ya nini imekodishwa. Ndio maana wakati wanajenga ukuta, hiyo kitu kina nguvu ya kuwashekelea, kwa sababu kinajua kimepewa nyumba ya Levites. Ilikuwa imewekwa, ilikuwa store. Ndio unasikia akisema leteni zaka na zaka na sadaka kamili, kuwe na nini na shangwe. Marabu hawakuona. Mtu akiwa na njaa haulizaki kwao kuko aje, nampea chakula alafu namuuliza wako sawa. Anaweza kukuambia hawako sawa kwa sababu huku hakuko sawa. Na tumbo inatumikiwa. Inaweza fanya mtu akosee. Unajua hii pesa yote tunatafutaka ni ya tumbo. Hata wakikuyu wakasema ukatimati yake.
Ati utajiri mfano ni mabaki ya chakula ya tumbo. Hiyo yote ya kukula. Hata saa hii nikikuchukulia, kuchukua kosi, nataka uchukue kwa sababu ya siku ile utazeeka. Kwa sababu tumbo atakula kitu. Na hajuangi ati amebebwa na mtu mzee. Tumbo. Hey, hana adabu. Hana ulimi kwa sababu ulichoka, mwili ulichoka, lakini tumbo inaitisha. Tuko pamoja? Na mtu akiwa na njaa anaweza kukana Mungu. Wewe maji. Wanasemanga ati wazee wa Israeli, ati wazee wa Israeli hawakuwa wananyoa. Hata sasa hivi wanasema ukienda Israeli, wacha kajoto ndio kufanya haraka uende Israeli. Wewe kwenye Yesu alibatizwa huko kote wanakuwa wameweka mama. Ati hawa wazee utajua yule amenini ameishi sana kwa sababu ya urefu wa ndevu zake.
Ndevu.
Ati wako na ndevu, wanasimama kwa milango ya hema, wanaweza kuwa ati juu ya na wako na ndevu. Hebu angalia mtu ako na ndevu akilia kanyama na hawa, si ni aibu? Na ni nini? Tumbo, tumbo. Na haijakuwa njaa, ni tamaa. God people and joy. Pamoja.
Yes.
Mtu atakukosesha. Read the book of books. Soma. Usikie ikikwambia ilikuwa ya Old Testament. Soma hiyo Old na hiyo New. Kwani ya nani? Mungu wa Old Testament ndio wa New. We, amka. Ndio wa New. Mungu akikwambia ati ilikuwa ya Old Testament. Damu tu ndio haimwagi. Yote hiyo inakusaidia. Soma, soma. Read this story. They are very nice. Very nice, very good, very sweet. Hata ukilala, lala uamke. Unasoma, unajua tunaweza weka tumaua the whole night. Lakini Biblia ukisema lala na uamuke usome, sikie kama utashika mistari ngapi? Mbili.
Mbili.
Usikie walikodisha nyumba store ya wale wanasaa kwa hekalu ya chakula, wakarudi kujitafutia chakula. Ndio mnaona wachungaji unauza polisi na wao, si hata mimi nauza mchungaji. Nikasababu kuamka niombe, sababu tumebarikiwa. Nisikia nani akipiga pale, ati mimi ukiona kazi yake na gari, it is because nilisikia mwili yangu imeanza kukua mzito, lakini I have a pastor ambaye anasemanga enda National Oil, sisemi huko mbali, uwekewe mafuta. Anawekewa ya ngiri ngapi? Mtu alikuwa amemwambia ameshoka na yeye, ati grace yake imeisha. Nisikie mwingine akisema grace yake iliisha. It's very dangerous. Let us seek the will of the God from the book of books. Hata wa leo the grace that is on your head, tukitii hii tu mafuta. Sasa niko juu ni wangu, si ninauza nini? Polisi mimi. Sitakosa pesa. Muulize, si tushawahi kukula na tukakunywa. Sisi, But we need even to have inaitwa nini? Tabitha, ile ya inaitwa nini boni? Hiyo ya inaitwa nini wanaitaka kitu fulani? Hiyo ya kupeana. Mnakaa na tuunga. Mtu alikula yake jana na aliona nimebakisha pesa ya bili. Akachukua hiyo inaitwa nini simseme? Wewe hakuna mtu anakumbuka. Hiyo ya kupeana. Kuna vile inaitwa nini wewe?
Hiyo tunakuwa tunaleta unga, mimi nikishiba na niko na ingine tunaweka, naona uhitaji. Nampea. Sababu tulikuwa na mbili. Shati tulikuwa na mbili, tukaweka moja. Iko hivyo. Nawaambia kwenye inaitwa, nakumbuka. Read the book of books. Wacha hiyo ikukosee. Yes, because we say the word of God is hermeneutic. Ya kwamba hii scripture ina support hii. Ile ilikuwa imekwambia washiria, utakuta ingine inakwambia shikilia. Tuko pamoja. Wacha kuona mtu, wacha kuona Mama Irene amesimama hapo na mic na anatafuta wafuasi. Nakwambia ulisikia wapi? Eh, hey, mambo mingi. Read the book of books and read well. Napendanga vile mambo anazichambua zote. Sasa kama hiyo ya gladness, tafuta hiyo ingine. I'm here to correct you and to correct myself. To say, now serve the Lord with joy and gladness. Whatever you do, do it for the glory of God. Kuna watu wengi sana wakukosesha na wanasoma usiku na mchana juu ya pata ile atakwambia na usikie upotoke katika njia za Mungu. Unapotoka uende wapi? Tukae hapa. Let us read the book of books. Let us tell the Lord to help us count our days. Tujue kuna wakati tulikuwa tunapitia juu na chini because mimi niliambia my friend, my boyfriend, siku moja nilianguka nikasema, mimi nimezeeka, mimi sikuwa nafika chini. Sasa nakanyaga polepole. Sitaki kuanguka. Mimi nilianguka nikafika chini nikasema basi. Mimi sikuwa nafika chini. Mimi. Oh, mimi sikuwa nafika chini. Ati lakini siku ile nilianguka. Sijui tulikuwa na nani, nikamwambia nimezeeka, hata sikuanguka haraka.
Mm.
Nikasema Ngai, ndakũra nimezeeka. Lakini uzuri wa kuzeekea kwa Yesu anakushikilia tu, si tunasema anatuma malaika na anatumaga.
Ndio.
Siku hizi nikisikia ni kama naanguka naitana Yesu,
Mm.
nisigonge chini. Juu tena nikigonga zinaona ni hasara. Serve the Lord with joy and gladness.
Mm.
Seek Him. Ask. Knock. Knock always. Usitoke kwa nyumba kama hujaknock mlango ya Mungu. Unasema nini baba? Fanya urafiki na yeye. Wachana na mambo ya watu. Wachana na watu wanatafuta vitu. Kila wanatafuta kura. Yes, naona mtu akinini pamoja akisema zilipeni hiyo ingine. Nasema sasa nitasimama MP na MCA. Simama ndugu yangu. Simama tu.